Tarehe 7 Agosti mwaka wa 2013, shughuli katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta zilisimamishwa baada ya moto mkubwa kuzuka katika eneo la kupokea abiria. Ni mkasa ambao ulijiri serikali ikipanga miradi kadhaa ya kupanua uwanja huu. Hata hivyo, tukio hili lilichangamsha wadau katika sekta ya usafiri kuharakisha mpango wa kuboresha hadhi ya uwanja huu. Na leo hii ndiyo sura mpya ya uwanja wa JKIA. Kilomita 5 kabla ya kuingia uwanja huu, usalama kwa madereva na wasafiri umeimarishwa, huku ukaguzi ukifanywa kupitia milango tofauti. Kufuatia mkasa huu, mabadiliko makubwa yametekelezwa. Eneo la kuegesha magari katika uwanja huu ulibadilishwa kuwa kituo cha kupokea wasafiri kutoka ugenini.
Tumekuwa na nia ya kupanua JKIA iwe uwanja wa Pan African Hub. Tunataka within Africa JKIA iwe kiwanja ya kwanza.
Eneo la Terminal 1A ambalo linatumiwa sana na kampuni ya ndege ya Kenya Airways lina maeneo 30 ya kuhudumia abiria. Jengo hili sasa limetenga sehemu za abiria wanaotoka na wale wanaoingia, likiwa ni mojawapo wa viwango vya kimataifa.
Tumeanza kuona wawekezaji sasa kutoka ng'ambo, or what we refer as multinationals, wanaanza sasa kukuja Kenya.
Bila shaka shughuli za usafiri katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa JKIA zimeimarika pakubwa, huku zaidi ya abiria 20,000 wakihudumiwa kila siku. Mradi wa kuboresha hadhi ya uwanja huu unaendelea, huku idadi ya wasafiri kila mwaka ikifikia milioni 7.5 kutoka milioni 2 iliyokusudiwa hapo awali.
Tunachukua kadri ya 25,000 mpaka hata 40,000.
Shughuli zingine kuu katika uwanja huu zinahusisha upanuzi wa angatua na ujenzi wa eneo la pili la kuegeza. Yote tisa, Kenya sasa i katika mstari wa mbele wa kutoa huduma za safari za ndege za moja kwa moja kwa mataifa kama Amerika kufikia Agosti mwaka ujao. Dennis Otieno, Citizen Nipashe.